254.
Kenya. Msanii Akothee ameamua kuweka wazi ni kwa nini ameamua kukaa kwa kipindi kirefu bila kujihusisha na masuala ya mahusiano ya kimapenzi, na pia ameongeza kuwa hawezi funao kujihusisha kabisa na masuala ya kimapenzi. Msanii huyu mwenye watoto watano kupitia Paz Live ameamua kusema haya na kuwa hakutaka kuona watoto wake wakimwona yeye akilia ama kuhangaika kutokana na kuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Msanii Akothee ameenda mbali zaidi na kusema kuwa for now hana moyo wa kupenda kabisa, amebakiwa tu na figo, kwani moyo ambao alikuwa nao way back uliharibiwa kutokana na yeye kuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ameongeza kuwa hakutaka yeye kuwa kwenye situation ambayo ingeweza kuwafanya watoto wake wakimwona akitaabika ama akilia mara kwa mara kutokana na matatizo ya mahusiano ya kimapenzi. Huyu ndo mwanadada Akothee, mmoja kati ya female artist ambaye anatengeneza pesa money mapene change kupitia muziki pamoja na michongo mingine ya kibiashara pale nchini Kenya.
254.
Kenya. Baada ya kipindi kirefu kupita kutokuwepo kwa maelewano mazuri kati ya msanii Willy Paul kutokea nchini Kenya na Ray Vanny kutokea nchini Tanzania, baada ya msanii Willy Paul kudai kuwa wimbo wa Chuchuma ulikuwa ni wimbo wake na msanii Ray Vanny ameuiba. Sasa kwenye moja ya interview ambayo alikuwa akihojiwa, msanii Willy Paul ameweza kuthibitisha kuwa hana noma yoyote na msanii Ray Vanny na kuwa yote ambayo ameweza kutokea ni hali ambayo inatokea tu kwenye masuala ya muziki. Msanii Willy Paul ameongeza kuwa kutokuwepo kwa maelewano kati yake yeye na msanii Ray Vanny wa nchini Tanzania ilitokana kuwa baada ya kurekodi wimbo wa Chuchuma aliweza kumtumia msanii Ray Vanny kuweza kuingiza party ili iwe collab, yani kati yake yeye Willy Paul pamoja na msanii Ray Vanny. Na cha kushangaza ni kuwa version ya wimbo ambao alikuwa amemtumia msanii Ray Vanny ulikuwa ni tofauti na ule ambao alikuja kuutuma Ray Vanny kwa msanii huyu. Yani wimbo ambao alikuwa ameurekodi na kumtumia Ray Vanny ulikuwa ni tofauti na ule Ray Vanny ambao alimtumia baada ya kumaliza kuingiza vocal. So hakufurahishwa na huo mchongo, na hata alivyojaribu kuzungumza na msanii Ray Vanny, Ray Vanny akaamua kumblock. Willy Paul amesema kuwa hana noma kabisa na msanii Ray Vanny na kuwa hayo tu anatokea tu kwenye masuala ya music industry. So for now kila kitu anaona kipo sawa. Huyo ni msanii Willy Paul kutokea nchini Kenya.
254.
Kenya. Baada ya mwigizaji maarufu kutokea nchini Kenya anayefanya vizuri for now worldwide kutoa kitabu cha Sulwe na kufanya vizuri sokoni, pia aliamua kugeukia upande wa uimbaji na kutoa wimbo maalumu kwa ajili ya kitabu chake. Sasa mambo yamezidi kumnyokea msanii huyu baada ya kupewa shavu kwenye single la msanii kutokea State Ciara. Msanii Ciara kutokea nchini Marekani mwaka huu 2019 aliweza kuungana na wasanii wachache upande wa female artist pale State kuachia album. Tunafahamu kwa mwaka huu 2019 wasanii wengi wa kiume kutokea State wameweza kuachia album nyingi sana. Upande wa female artist wasanii walikuwa ni wachache sana. Sasa Ciara aliweza kuachia album itwayo Beauty Maxi. Kuanzia Mei mpaka Novemba mwaka huu amekuja na pini jingine liitwalo Melanin, na humo ndani amempa shavu mwigizaji maarufu kutokea nchini Kenya Lupita Nyong'o. Kwenye hili pini pia Ciara amewapa shavu wasanii wengine kama Estandin, City Girls pamoja na Lala. Na kwenye moja ya line ambayo Lupita Nyong'o ameweza kuhusu kupitia hili pini, amesema kuwa anajivunia kuwa Mkenya though amezaliwa Mexico.
254.
Kenya. Na hizi ndo story kubwa kutokea nchini Kenya. Mimi naitwa JM Man with the magic voice, triple session, double man. Jacob Medek Zedek. Go and get me on Instagram at jacob_Medek Zedek. Hii hapa ni Simulizi na Sauti. End of the story.